Haya, DJ kiasi. Wananchi wapendwa, wakaaji wa Meru.
Waambie watu wetu warudi mahali walikuwa. Wangapi wanakubaliana na mimi hapo? Hata wanasema bomoa bomoa kila mahali, housing, housing tax, kodi ya nyumba. Alafu nimeona hapa moja wamejaribu pale, lakini unauziwa 4.9 million, unalipa miaka 30 na unatozwa ushuru kwa nguvu, upende usipende. Utamu wa kutoa kodi ni kutoa kwa hiari yako, sio kulazimishwa. Na mimi nawaambia kabisa Wakenya ambao wana payslip, hakuna mtu ambaye halii. Nilisema mimi Mungu anijalie niwe rais wa sita, first, ile inaitwa executive order ni kutoa ushuru huyo wa nyumbani kabisa, ndio watu wapate angalau na kuteremsha gharama ya mafuta. Tulisikia maajabu wakati wa hiyo national dialogue. Tulimuuliza Cecily, wewe umesikia vile nimesikia? Waziri wa fedha Profesa Ndung'u anakuja anatuelezea vile inaitwa government to government, G to G, mafuta kutoka Uarabuni yanakuja hapa sijui kwa bei nafuu. Baadaye badala ya bei nafuu Uganda imepeleka Kenya kotini, yaani Museveni anapeleka Ruto kotini, hata anaharibu uhusiano wa Afrika Mashariki. Na mimi binafsi nimepigania Afrika Mashariki iwe kitu kimoja. Hata juzi watu wa South Sudan wameingia, Somalia wameingia, sababu tunajua Somalia ikiingia East Africa tutapata amani kwa mpaka wetu, ili watu wetu waishi kwa amani na soko ipate kupanuka. Hiyo G to G ikawa ni porojo mpaka mwishowe Treasury wakakubali. Hiyo ilikuwa ni kulaghai wananchi wa Kenya. Mambo sera zote. Mzee Moi aliyekuwa rais wa Kenya alikuwa anatuambia, huyu mzee atakumbuka. Moi alikuwa na Mungu amlaze vyema vizuri, alikuwa anasema siasa ni maisha. Sasa siasa ikiwa mbaya, maisha ni mbaya. Si mnaona hiyo ni kweli? Sera zikiwa mbaya, maisha yanakuwa mabaya. Kwa hivyo sisi hatuwezi kulala, ndugu zetu wa Embu, wa Eastern Province, wa Kenya wenzangu, nione uchumi ikiharibika na hali nina uzoefu, nina njia ya kusaidia Kenya hii ipate heshima yake na mwananchi wa kawaida asomeshe watoto. Tulikuwa tumeahidi free secondary. Mimi na Kibaki tulianzisha free primary. Si mnakumbuka hiyo? Na tena tukaifanya ya nguvu. Ikawa yaani ni lazima mtoto asome. Hata mzee mmoja alikuwa anaitwa Marubu, alikuwa 84 years akaenda primary. Unakumbuka hiyo? Kwa tulisema na kila Mkenya asome. Na tu anasema iwe affordable at least from form 1 to form 4. Tulikuwa tumeahidi wazazi hawatalipa karo. Sasa wanafanya na wanalipa na e-citizen. E-citizen. E-citizen kitu gani? Yaani lazima upeleke watu pole pole. Sasa ingawaje tulisema free secondary education, wakasema hiyo hapana, wacha e-citizen. Unalipa karo na e-citizen. Wangapi wanajua kulipa na e-citizen? Yaani mwalimu mkuu akimwonea mzazi huruma, mtoto ana la kufanya, anamwambia mzazi kuja asaidia kuchimba pit latrine. Wengine wanafanya hivyo, wanachimba hiyo pit latrine, halafu mtoto anapatiwa discount. Mzazi analipwa hiyo hiyo, nalipa kuchimba choo, unaweza kulipa na e-citizen. Itawezekana hiyo? Mwingine mzazi analeta kuni kwa shule, analipa karo na kuni hiyo. Kumbukeni tulikuwa tulisema tutasomesha watoto wetu in secondary schools from form 1 to form 4 kuanzia Januari mwaka huu. Sasa hiyo yote imerudi nyuma. Ndio wazungu wanasema choices have consequences. Wengine hapa tulichagua Kenya Kwanza, si ni kweli? Mimi niliangalia nikasema wacha nirudi nyumbani tuongee na wazazi wetu na watu wa Embu waniangalie vizuri, wajue Kalonzo hawezi kuhari urongo, ambaye wanasema ndara hiyo urongo. Siwezi kudanganya watu. Na experience iko hapa. So the time has come tuseme enough is enough. Na kusema, unajua tulikuwa tukisema punda amechoka.
Sasa punda wacha kuchoka, ameanguka chini na mzigo. Wazazi wanalia, kila mtu anaumia, and therefore we have to correct this situation. Kwanza.